Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 7 mwezi wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo, unaambiwa joto uchaguzi 2024 2025 likianza kupanda, CCM jiandaeni kisaikolojia. Habari iko ukurasa wa pili na maneno yanatolewa na Emmanuel Nchimbi akiwaambia CCM jiandaeni kisaikolojia. Habari yake iko ukurasa wa pili. Makazi ya chinja chinja Mbeya, habari iko ukurasa ni watatu katika gazeti hilo la Mwananchi. Bunge la ibana serikali magari ya zimamoto, habari iko ukurasa ni watatu. Mwana Spoti kurasa za mbele wenyewe wanatuambia transfer John striker la mabao linakuja, Aucho anamjua mashine yes Vita nayo ipo njiani, habari iko kurasa ni watatu. Sarusha taulo Yanga, habari iko kurasa wa 4. Tetesi usajili Bongo iko ndani ni katika gazeti hilo la Mwana Spoti, ndani ni tetesi tupu za usajili wa kimichezo, nani anaenda wapi, anabaki wapi? Chukua gazeti lako hilo la Mwana Spoti. Dira yake ni michezo na burudani, wenyewe wanasambia Simba Sports Club Komphela, mambo safi. Ni kocha anayetarajiwa kutoka katika klabu ya Simba Sports Club akitokea katika nchi ya South Africa. Komphela unaambiwa ni mambo safi katika klabu ya Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22. Manyama ngoka Azamu wahusishwa Simba Sports Club, habari iko ukurasa ni wa 22. Kasano mtendaji mkuu Singida Black Stars, habari iko ukurasa wa 22. Kaseja sijastaafu soka la ushindani, habari iko ukurasa wa 22. Ni kocha huyo wa makipa wa Kagera Sugar ambaye ni golikipa wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Juma Kaseja anasema bado sijastaafu soka la kiushindani, habari yake iko ukurasa wa 22. Daktari Mpango ahusisha maadili kwa wahitimu chuo cha utumishi wa umma, habari iko ukurasa wa 4. Maaskofu watoa neno ziara ya Rais Samia, habari iko ukurasa wa 2. Panga panguo ya Rais Daktari Samia ya mkuta Zula Magoti, habari iko ukurasa wa 2. NEMC yatoa onyo wananchi kuepuka vifungashio vya plastiki, habari iko ukurasa wa 4. Uelekeo wenye katika michezo na burudani, Manyama atimka Azam FC. Ni beki kisiki huyo Manyama ametimka katika klabu ya Wanalambamba kutoka Chamazi Azam FC na akihusishwa kuelekea katika klabu ya Simba Sports Club. Mwakinyo ashusha vijembe kwa Mwandewa, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yapangua kesi moja ya usajili, bado kimeo cha Kambole wawe ule kusajili. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kupigwa lungu na FIFA katika sakata la usajili, sasa wamebakiza kimeo kimoja cha Kambole, habari yao iko ukurasa wa 22. Serikali yataja vipaumbele vitatu ushirikiano na Korea, habari iko ukurasa wa 4. Balozi Emmanuel Nchimbi ziarani Tanga, habari iko ukurasa wa 4. Idadi ya vifo ajali ya Mbeya yafikia 15, habari iko ukurasa wa 4. Ni idadi ya vifo katika ajali iliyotokea huko Mbeya imefikia 15. Uwekezaji mkubwa wa sekta ya afya wakili kuleta neema, habari iko ukurasa wa 4. Majira kurasa za mbele unaambiwa amuunguza mtoto wake kwa miwili kwa maji ya moto, habari iko ukurasa wa 3. UNICEF yalizishwa uongozi wa Rais Samia, habari iko ukurasa wa 4. NEMC ya tosa kwenye miradi, NEMC yajitosa kwenye miradi, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Matunda ziara Rais Samia nchini Korea yaanikwa, habari iko ukurasa wa 4. AU watambua jitihada za Samia kuwainua wavuvi, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Naligeuza Majira katika michezo na burudani. FIFA yajiondolea Yanga Sports Club adhabu. Ni FIFA yaiondelea Dar es Salaam Yanga Afrika adhabu baada ya kuwa imewapiga lungu la usajili. Sasa umeambiwa wapambana kumbakisha Gamondi, adhabu ya Kambole ipo pale pale.
Simba Sports Club ya saka mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, habari kwa ukurasa wa 22. Kazi anayo Gamondi kuamua issue ya Aziz Ki. Ni katika sakata la kuondoka Aziz Ki, striker anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa akiwa na ofa nyingi kabisa barani Afrika. Gamondi ajitosa kumbakisha Aziz Ki. Azam FC yashusha vifaa vya kafu, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia usiyeyajua ziara ya Samia Korea, habari iko kurasa ni wa 4. Silaha zuia utapeli eneo la NSSF, habari iko kurasa wa 2. Vifo ajali ya lori Mbeya vyafikia 16, habari iko kurasa ni wa 2. The Citizen kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Tanzania Fisheries Policy in International Limelight. The news is on page 2. Mwanahabari wenye kurasa za mbele wanasema IGP Wambura ataka jeshi la polisi liwekeze kwenye jamii, habari iko kurasa ni wa 4. Profesa Mkumbo mkopo wa dola bilioni 2.5 hauna masharti ya kuweka rasilimali, habari iko kurasa wa 2. NEMC kukagua utekelezaji wa tathmini ya athari za mazingira kwenye miradi, habari iko kurasa wa 4. Daktari Mpango atoa wito wa ajiri nchini kuzingatia maelekezo ya waraka ya utumishi wa umma namba 5, habari iko kurasa ni wa 2. Katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika yafutiwa adhabu ya kutosajili na FIFA, habari iko kurasa wa 22. Galatasaray wamtaka Anthony Martial. Ni klabu ya Galatasaray kutoka kwa nchini Uturuki ikimtaka striker wa Manchester United mwenye asili ya Ufaransa Anthony Martial. Wawa azitega Simba na Yanga, habari iko kurasa wa 22. Timu 21 kushiriki ligi ya kikapu kanda ya Unguja, habari iko kurasa wa 21. Zanzibar leo watumishi tunzeni siri, Daktari Mpango, habari iko kurasa wa 2. Fanyeni kazi za chama kwa mashirikiano, naibu spika wakitoa neno hilo, habari iko kurasa wa 4. Mawaziri wafafanua mafanikio ya ziara Korea, habari iko kurasa wa 3. Wizara kuendeleza mapambano dhidi ya udhalilishaji na ukatili kijinsia, habari iko kurasa wa 4. Israeli yashambulia skuli ya ua watu 30, habari iko kurasa wa 14. Wamachinga yenye kurasa za mbele, ziara ya Rais Samia Korea, mapinduzi ya kiuchumi, habari iko kurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani, Simba Sports Club kumalizana na Komphela. Ni Simba Sports Club inakwenda kumalizana na kocha huyo Steve Komphela kutoka nchini Afrika ya Kusini. Try again aachia ngazi Simba Sports Club, habari iko kurasa wa 4. Pamba yatajwa kwa kocha Goran Kopunovic, habari iko kurasa wa 22. Kocha Tabora Kalia kutikavu, habari iko kurasa wa 4. Nipashe wenye kurasa za mbele wanatuambia mikopo hesabu yake yazuia utata bilioni 787 milioni 3,148, habari iko kurasa wa 4 katika gazeti hilo la Nipashe. Tani 60,000 za mahindi kuwapa wakulima bilioni 57, habari iko kurasa wa 4. Sheria ardhi uhamiaji kufumuliwa kuwavuta Watanzania wa ughaibuni, habari iko ukurasa wa 4. Aziz Ki aendeleza sintofahamu Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya tamba itarejesha heshima, habari iko ukurasa wa 22. The Guardian yenyewe ukurasa za mbele wanatuambia WFP and NRA 22 million to buy maize. The news is on page 22. Diaspora versus Revolute land occupy Anifest. The news is on page 4. Katika michezo na burudani, The Guardian wanatuambia a partial reprieve for Dar es Salaam Young Africa, FIFA now lift one transfer ban. The news is on page 22.
Haya ndio yalikuwa magazeti ya leo tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia televisheni yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.